Siku moja nilikuwa na rafiki yangu mmoja, natafuta parking somewhere. Tafuta parking, kulikuwa kumejaa. Tuko na gari, mzungu amekuja, tukapata tamaa, huyo ondoka, huyo ondoka. Tukampata mzungu anataka kuondoka, lakini akaenda kwanza kumfungulia mke wake mlango wa gari, mke akaingia ndani. Huyu rafiki yangu akaripuka, wallahi maamiri, hatuwawezi wazungu, wallahi, angalia angalia, mfungulie, sitafungulia wake zetu milango. Rohoni namwambia we mfala, hujui la mwisho hilo. Mtume Muhammad pia alikuwa akisafiri, alikuwa na shughuli nyingi. Inna laka fi nahari sabahan tawila, Muhammad very busy on the day. Safari zake zilikuwa hizi za vita, hizi za mapatano, hizi za mikataba, hizi za kutembelea hawa, hizi za kutembelea wale. Alikuwa akitaka kusafiri, mara nyingi akisafiri na wake zake, akipiga kura ndani ya nyumba yake, hamwenui Aisha twende, kwa sababu ndio mwanamke. Pigeni kura nyi wenyewe, atakayetokea kura ni atoke nje, twende. Sasa Mtume akitaka kusafiri, katika tabia ya maisha, ngamia hata akipiga magoti ndio kipando cha Mtume. Ngamia, farasi, ngamia, farasi, mara nyingine hata punda alikuwa anapanda. Lakini kwa tabia ya kimaisha, ngamia hata akipiga magoti kwamba wewe enda kumpanda, bado pale alipo ni mrefu zaidi kuliko Mercedes, ni mrefu zaidi kuliko Toyota. Ni kweli si kweli? Naam. Sasa wala Mtume hakuambia mpelekeni ngamia nyuma huko Aisha atakapanda, hapana. Hadharani, uwanjani. Nyumba ya Mtume ilikuwa baina ya nyumba na msikiti. Mkutano ya masahaba wengi wanamuona. Sasa Mtume ataka kusafiri na mke wake. Mtume ataka kusafiri na mke wake. Hata siku moja hakuweka ngazi kumwambia mke wake panda 1 2 3 kuwa juu ya mgongo wa ngamia. Mtume ataka kusafiri na mke wake, hakuweka mawe au vibaraza vya kwamba ehe panda hivi. Akishakuwa wataka kusafiri na mke wake, Mtume anakuja, mke wake akiwa yuko tayari, anakunja guu lake, amwambia kanyaga hapa upande.